Tukiongelea ubora wa maji, tunaangalia hali ya usalama ya maji tuliyonayo katika maeneo yetu mbalimbali kwa matumizi tofauti tofauti katika jamii yetu. Maji ambayo tunakuwa nayo katika jamii zetu au yaliyopo katika vijiji vyetu kama vyanzo vyetu vya maji yanaweza kutumika kwa shughuli mbalimbali kama shughuli za majumbani, shughuli za viwanda, kilimo, ufugaji na kadhalika, kutegemea na shughuli za kijamii tulizonazo. Hali ya ubora wa maji hutofautiana kutoka eneo moja hadi nyingine kutokana na sababu tofauti tofauti kama asili ya miamba katika maeneo yetu maji yanapopatikana. Vile vile inaweza kutofautiana kulingana na shughuli za binadamu tunazoziendesha katika maeneo yetu, pia kulingana na jiografia ya eneo husika na mabadiliko ya tabia ya nchi yanaweza kusababisha hali ya ubora wa maji kutofautiana kutoka eneo moja hadi lingine. Katika kuhakikisha ubora wa maji kwa jamii husika, ni vyema kuweka mipango madhubuti itakayohakikisha vyanzo vyote vya maji na mifumo ya maji ikiwemo miundombinu ya maji vyote vinalindwa ili kuhakikisha yule mtumiaji wa mwisho anayepata huduma hii anapata maji yakiwa katika ubora wake halisi. Jamii juu ya usalama wa maji na mabadiliko ya tabia ya nchi. Nikiongelea juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, nimesema yanatokana na sababu tofauti tofauti kama shughuli zetu za kijamii. Hivyo basi, kama viongozi wa CBUSO tunatakiwa kuelimisha jamii juu ya ulinzi wa vyanzo vyetu vya maji, kuhakikisha vyanzo hivi maji yake yanakuwa katika ubora halisia, hayachafuliwi kwa kufanya shughuli za jamii mbalimbali kama kulima karibu na vyanzo hivyo vya maji, kunywesha mifugo au kutumia viuatilifu, kemikali tofauti tofauti katika mazao yetu ambayo yatatiririka kwenda katika vyanzo hivyo na kusababisha kupoteza ubora wa maji. Njia ya pili ambayo tunatakiwa kufanya ni kutunza vyanzo vyetu vya maji. Je, tutaulizana vyanzo vyetu vya maji tunavitunza kwa staili gani? Wote tulipokusanyika hapa ni viongozi katika maeneo tofauti tunayohudumia. Hivyo basi kila mmoja ana wajibu wa kutunza vyanzo hivyo vya maji. Tuna wajibu wa kuhakikisha na kusimamia miti rafiki inapandwa katika vyanzo vyetu ili kuweza kuvilinda visikauke, vile vile visiweze kuchafuliwa ili viwe endelevu kwa vizazi vyetu vya sasa na vijavyo vitakavyokuwa vinategemea huduma hii katika maeneo yetu. Njia ya tatu ni kuweka sheria ndogo ndogo katika maeneo yetu ambayo itasimamia rasilimali maji katika vijiji husika. Na imani sote katika CBUSO zetu tuna sheria ndogo ndogo tunazozitumia kwa wale wanaofanya uchafuzi wa vyanzo vya maji, si ndio jamani? RUWASA, kwa nini tupande miti rafiki ya mazingira katika vyanzo vya maji? Tunasema tunatakiwa kupanda miti rafiki ili kuweza kulinda vyanzo hivyo visiweze kukauka na viwe endelevu kwa vizazi vijavyo pia. Njia nyingine ya kuweza kusimamia na kuboresha ubora wa maji ni kuwashirikisha wananchi katika miradi ya maji toka hatua ya awali. Hivyo basi, katika maeneo yetu tutakapokuwa tunapokea miradi hii ya maji, ni jukumu letu sisi kama viongozi wa CBUSO kuweza kutoa taarifa kwa wananchi kuwa tumepokea mradi wa maji ambao utatekelezwa katika eneo letu, ili wawe na ufahamu na kuendeleza.